Yaani bro, haikuishia hapo. Siku nyingine tena akanifanyia hivi.
Hivi ushemeji, kila mipango yangu waga naruka, kila ninavyopanga mipango yangu waga napita hivi. Kwa mimi leo lazima nipate haki yangu. Nyoka shemeji, nyoka! Shemeji nyoka! Nyoka shemeji, nyoka! Shemeji nyoka!
Shemeji. Mbona umefanya hivyo lakini?
Shemeji, mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Lakini brother akijua sasa tutafanyaje?
Achana mpumbavu. Mimi nakupenda wewe. Enjoy.
Ila shemeji unajua?
Amna bana, kawaida tu.
Nimeenjoy sana.
Asante.
Sijui nilichelewa wapi.
Wacha wewe.
Yaani mimi naenjoy.
Usiwaze.
Nilichelewa wapi kukupata wewe?
Usikii mtu anagonga?
Mtu anagonga.
Ndio.
Shemeji. Isiwe kama ni brother amekuja shemeji.
Hamna bana. Sio kawaida yake kuja saa hizi, labda kuna mtu.
Shemeji, hamna. Sasa mtu anagonga sasa hivi shemeji.
Hebu subiri, ngoja nikaangalie.
Okay. Sasa sikiliza we mwanamke. Yaani nakuona kabisa wewe kwenye hii familia umekuja kuleta vichokochokochoko vyako hapo ili kusudi leo, yaani malengo yako nitemane mimi na mdogo wangu, si ndio maana yake?
Mungu naomba unisamehe. Ibilisi tu nipitie.
Nisikilize wewe mwanamke. Tena nakuomba unisikilize kwa umakini na ninachokiongea ukielewe. Yaani kuanzia huu muda ninaoongea huu, sitaki kukuona hapa kwangu. Yaani ninakuomba ingia ndani, chukua kila chenye chembe chembe ya kwako. Chukua, toka. Yaani sikutaki tena hapa kwangu kwa sababu malengo yako wewe ni kunichonganisha mimi na mdogo wangu. Huwezi kufanya upumbavu wa namna hiyo. Sasa basi, unatuacha kama ulivyotukuta. Alafu mdogo wangu kitu ambacho ulikuwa hujui. Huu msala nimesababisha mimi mwenyewe. Mimi ndio nimefanya huu mchongo mpaka uko katika hali hii na dawa yake ninayo.
Ah, Mbuni.
Hey! Richard.
Unaenda wapi?
Ndugu yangu, hapa niko naenda shamba mara moja nikacheki ka eneo kangu ka mihogo.
Sawa, mambo vipi?
Safi kabisa ndugu yangu.
Shwari.
Kwema.
Mambo yanaenda.
Taratibu.
Shemeji mzima?
Kwa kweli nashukuru Mungu cheupe wangu yuko vizuri.
Sawa sawa.
Mambo yanasemaje?
Taratibu tu ndugu yangu. Na mdogo wako vipi? Anasemaje?
Yeye yuko vizuri. Naona unazidi kunenepa ndugu yangu.
Taratibu tu ndugu yangu.
Oe.
Huku kuna majamaa fulani hivi niwapa kazi huku. Sasa siku nyingi sana hawamalizi.
Makona mengi, makona mengi.
Sasa ndio maana nimetoka kuangalia kama kwa sababu naenda na muda.
Kweli.
Ehe, wewe unasema unaenda huku kuangalia mihogo. Na mimi nataka mwaka huu nijaribu mihogo.
Ndugu yangu. Mwanangu mihogo iko vizuri. Zao la mihogo ndugu yangu liko vizuri sana, afu kuna hela.
Sawa.
Ndugu yangu. Harakati zingine vipi lakini?
Taratibu tu ndugu yangu, ila kuna kitu nataka nituongee kidogo.
Ndio.
Kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Sawa.
Ila urafiki kama ndugu.
Ni undugu tayari, yani kwenye urafiki tumeshatoka, sasa tupo kwenye undugu.
Hebu ndio tutulie kwanza hapo kwa sababu nitachukua muda kidogo kukuelezea hadi unielewe.
Nachelewa shamba lakini.
Sawa, wewe usijali, njoo.
Shamba la mihogo kule.
Hamna, wewe usijali, njoo.
Ngoja nikaweke kimvulini sasa haka.
Ha, weka hapa naenda nayo.
Kwa hiyo shamba niende na mguu.
Au?
Ndiyo kiongozi. Nipe habari. Nipe habari.
Habari za hapo nyumbani.
Salama kabisa.
Ila ndugu yangu, wewe ni kama ndugu yangu kama jinsi nilivyokuambia pale.
Ndio.
Sasa cha kwako changu, changu chako. Sawa. Ila kuna kitu ambacho mimi kinaniumiza. Sijui unanielewa.
Una shida gani sasa we naye jamani?
Na utachukua muda kunielewa kweli. Na sidhani kama utakuja kunielewa.
Sasa hayo ni mafumbo sasa.
Sasa ndugu yangu, mimi siwezi kukuficha, na ndio maana nimeanza mwanzo hivi. Chako changu, changu chako.
Ya.
Ndugu yangu shemeji ambaye ndo mke wako, vitu ambavyo anavifanya havipendezi kabisa.
Sasa umesikia Richard?
Unajua sisi ni wanaume, sawa? Sisi ni wanaume. Kwa hiyo kuna muda ufike mtu unanyoka kabisa, yani kama lula unanyoka. Bana mbuni ni 1 2 3, jambo linaisha.
Yani bora heri, yani bora mke wako angetembea na watu wa nje kuliko kutembea na mdogo wako.
Si jamani, kutembea na mtu kuna shida? Watu wanasindikizana, wanaenda kuhemea, wanatembea wote jamani. Kuna tatizo hapo?
Nisikilize, sijamaanisha kutembea kwenda kufanya kazi zingine, kufanya naye mapenzi. Hujui kama mke wako malaya sana, ni malaya, anatembeza mashine mwanzo mwisho. Amefikia stage hadi kutembea na mdogo wako Shafi yule. Na ndio maana nimesema mwanzo, kunielewa itachukua muda na huwezi kunielewa.
Richard, wewe ni rafiki yangu na ni ndugu yangu, lakini naona uhalisia kabisa unataka kuvuka mipaka ndugu yangu.
Sijavuka mipaka, ila kuna kitu ambacho mimi nataka nikuelekeze. Sawa?
Wewe huwezi ukanielekeza kitu, unasemaje mke wangu mimi malaya?
Sikiliza sasa, sikiliza. Mimi mwenyewe sina mke wangu. Si unamwelewa? Pale mke wangu siwe namuheshimu ila simwamini.
Alafu namheshimu sasa. Unachaje kumwamini mke wako?
Mimi siwezi kumwamini mwanamke hata siku moja.
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Na mke wangu yule, hata kama ukijaribu kutembea naye lazima atajua.
Wewe utajua.
Lazima nijue.
Kwa hiyo kule akisema afanye fanye anavyofanya wewe unajua.
Lazima hata kama nikitoka hapa, nikifika nyumbani kama amefanya hicho kitendo, lazima ukitaka nifike nyumbani kama amefanya hicho kitendo nitakupigia mbuni, njoo uangalie.
Unajua. Una track sasa hapo.
Sikiliza sasa ndugu yangu nikuelekeze, wewe uamini, sawa? Ila mimi na mtaalamu wangu ili wewe uje kuamini.
Mtaalamu
Mtaalamu wa kienyeji, mganga wa kienyeji.
yani mganga wa kienyeji, uchawi huo.
Sio uchawi. Kuna vitu vingine unajilinda kwa kibaya ambacho kinakuja mbele yako.
Sasa mimi hamna kibaya kwa sababu yule.
Sikiliza sasa, hivi wewe ndio maana nimesema hivi, wewe ni kama ndugu yangu, chako changu, changu chako. Sasa hivyo vitendo ambavyo wewe anavifanya shemeji, ambavyo wewe hutaki kuelewa kitu ambacho nakwambia, nataka sasa uamini.
Haya, niaminishe.
Chukua simu yako hapa,
Simu yangu hii hapa.
andika 06
06
16
16 23 66.
23 66 30. Sasa basi mpigie huyu ili kutaka uamini mke wako anachokifanya ni nini. Utagundua baada ya siku mbili hizo lazima utanipigia. Richard ambaye ndio ndugu yangu, kitu ambacho umeniambia ni sahihi. Mpigie huyo uongee naye, na usiende nyumbani wala unapoelekea huku shamba. Unapoelekea huku shamba, kabla hujafika shamba, hebu fika kwanza kwa huyu jamaa.
Unamaanisha umenipa namba ya mtaalamu? Kwa nini mpigie mganga?
Mpigie mganga uende naye, uende kwake akakutengenezee mazingira. Alafu huyu jamaa, yani unalipa baada ya kazi kuisha.
Sasa sikia ndugu yangu. Anyway, sio kesi. Mimi ngoja huu ushauri wako wa mara ya pili huu, huyu mtaalamu wako huyu, mimi ngoja niuzingatie. Niahirishe kwenda shamba, niongee naye niende kwake.
Sawa.
Nazingatia hilo, lakini issue ya mke wangu siwezi nikaamini kwa sababu afu wengi naona mmekoma.
Sawa.
Ai, hamna, sikia,
Huwezi kuniamini ndugu yangu, huwezi.
Aka.
Ila tu mimi nachomba, fanya hivi. Siku mbili ziishe bila kujua anachokifanya mke wako ni nini. Niko hapa. Tena ngoja niende na baiskeli.
Haina noma. Unaondoka naye? Mimi nitembee.
We nenda tu kwa sababu njia zenyewe unaweza hata kupata pancha ndugu yangu.
Ngoja nizungumze naye.
Haya poa.
Wewe kuanzia leo sikutaki, ingia ndani, chukua mizigo yako, toka.
Hapana, ngomba useme.
Nafikiri nimemaliza. Oa wewe. Achana na mimi, usije ukaniambukiza ushetani jamani. Lazima kukaa na wewe, lazima jamani. Sitaki sasa, lazima.
Sina pa kwenda, naomba unisamehe.
Takuzaba makofi ya kila rangi wewe mwanamke.
Nisamehe mume wangu,
Afu kumbe leo kwa naambiwa na majirani kwamba mwanamke wako haeleweki malai kweli kabisa. Mimi nikawa najifanya kukutetea, kumbe mpumbavu mjinga ulioshindikanika.
mimi siwezi bila wewe.
Hilo halipo. Hilo halipo. Ingia ndani, chukua vilago vyako, toka.
Nisamehe mume wangu.
Siwezi kufanya huo upumbavu.
Mimi sina pa kwenda, naomba nisamehe.
Kwa nini umetoka na mdogo wangu na huna pa kwenda?
Shetani tuipitia mimi.
Kwa nini shetani akupitia ukaenda kanisani? Anakupitia kupita na mdogo wangu, maana yake nini?
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe mume wangu, mimi sirudi, sina pa kwenda mimi.
Msamaha sitoi, kwani lazima? Kama lazima niitie polisi ili nitoe huo msamaha. Sitoi msamaha na nimeshamaliza. Ingia ndani, chukua mizigo yako, toka. Pumbavu kabisa wewe. Yaani mtu nimekuweka mjini mimi, unavaa unapendeza, yaani kila kitu nahangaika mimi. After that unakuja unanichiti na mdogo wangu, maana yake nini? Kwamba unachukulia hizo kwamba mimi akilini hazimo au maana yake nini? Oa, wewe tuheshimiane.
Naomba nisamehe mume wangu.
Nimeshasema ingia ndani, chukua mizigo yako, toka. Wewe mbona Kiswahili uelewi? Ingia ndani, chukua mizigo yako, ondoka kwenu. Umezaliwa na mimi wewe. Tumekutana huku bwani tu, nimekuona, nimekuweka ndani hapa, nakusaidia maisha, unavaa, unapenda, unapaka kalolite. Umeshakuwa na sura nyeupe. Unakuja unaletea upumbavu pumbavu, maana yake nini? Umekosa vya kutoka navyo huko mtaani, unakuja kutoka na mdogo wangu ambaye nimetoka naye parefu. Mdogo wangu, usiwaze, mimi ni kaka yako na nilisha hapa. Mimi na wewe, yani kinatutenganisha kifo. Sawa sawa mdogo wangu. Yani huu ugonjwa unakwenda kupona kwa sababu mimi mwenyewe ndio nimefanya huu mchongo, niangalie je, mke wangu ametulia, hajatulia.
Chukua hii dawa yako hii hapa, utapaka sehemu za siri kabla hujafanya chochote wewe na mke wako. Then watakaofuatia kwenye kumtaka mke wako ndo itakuwa changamoto kwao.
Ah. Basi sawa mganga, mimi nimekuelewa. Malipo yake yapoje?
Baada ya mafanikio unione.
Sawa mganga. Sasa hii ndo ya hilo suala na ya kutibia.
Yes. Nakupa tu uende na hiyo antidote Waingereza wanasema.
Sawa mganga. Sawa.
Sawa. Hii hapa atakayetumia, atakayefanya hicho kitendo, utampa apake haya maji maji unayaona? Ni maji ya blue blue unayaona?
Sawa.
Haya nimeyatoa huko Zanzibar.
Sawa mganga. Nashukuru.
Sawa.
Nitarudi baada ya kufanikisha.
Haya sawa. Una namba yangu?
Alinipa Richard.
Haya sawa. Utanipigia.
Haya.
Yaani kumbe watu wapo serious na wake za watu. Hawajui mke wa mtu ni sumu. Unaona bana. Sasa kafanya hivyo nilivyokuambia. Huo sasa ni ujinga. Yaani na ndio maana sijamwambia, nili dogo lake mimi naliona.
Dawa ninayo, unapona kabisa. Yaani wewe kwenu, yani hiyo sura yako sitaki kuiona hapa nyumbani. Yaani sitaki. Ah, hilo begi lingine lirudi. Hilo begi rudisha ndani hilo. Hujanunua. Hivi kumbe uelewi. Nimekwambia hili begi lirudi ndani, begi lako hili. Leta begi.
Samehe mume wangu.
Msamaha unaujua wewe.
Samehe mume wangu, sasa mimi naenda wapi?
Yaani mwa makosa ambayo umefanya siwezi nikalisameni hilo. Toka na mdogo wangu una akili sawa sawa.
Nisamehe mume wangu, mimi naenda wapi?
Good travel. Sitaki kujua unaenda, yani nenda unakojua nenda wewe, kama ni mtaloni nenda gende hiyo hele usichanganye mimi. Toka. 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 Usiniangalie, sitaki. Sitaki. Toka. Muone kwanza. Yaani kaka kipesile, mtu anaenda kana rudi nyuma. Manake nini? Umeolewa, tulia na ndoa yako. Wenzako wanatafuta ndoa, wewe nao unachezea ndoa. Una akili sawa sawa. Na kidogo kapita na begi maskini ya Mungu ili ya hii dunia inawezi kweli. Kuna begi unatoka. Mdogo wangu. Njoo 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 twende. Usiwaze. Twende nikakutibie mdogo wangu. Dawa ninayo, ndio maana unaona mimi nacheka zangu tu hapa, hata siwazi. Taratibu mdogo wangu. Sasa na wewe dogo unatulia. Unaona?
Sijui shetani ameingia kwenye familia, maana da hata sielewi, au makucha yake ndo leo ameyafichua, mbona mwanzo haikuwa hivi? Yani imezidi mitego, nisini shemeji yako, hapo nini unamaanisha? Au yani lako lengo?